Basi unaambiwa kumbe mambo yote yalivyokuwa yanaendelea, Masanja hakuwepo nchini na alikuwa yuko ughaibuni. Sasa siku ya jana ameweza kurejea na amepokelewa vizuri sana na mke wake anaitwa Monica, na mambo yaliyotokea yote hatujui sasa nini ambacho kitaendelea. Sasa acha tuendelee kusubiri, lakini katibu ni mtu wa karibu sana na alikuwa ni mtu wa karibu sana na Masanja na alikuwa na mke wake huyo hapa.
Sasa nakwambia nini? Honeymoon vibe. Kwa hiyo mke wangu bwana, ilikuwa twende Tabora, sasa tukakosa hoteli, tukahangaika na nini, ndo alikuwa anataka aende Tabora. Nikamwambia basi hebu twende tu hapo, najua utapenda, hebu twende basi Dubai hapo ukapumzike. Tukipata siku nyingine tutaenda huko Tabora unapopataka. Jamani, mtuombee jamani.
Badlam, kijana ambaye ameshapata matuzo kibao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni MC. Bwana ameinvest vitu vingi ndani yake, na sisi leo kwa neema ya Kristo tuko tayari kupokea kutoka kwake. Ni kijana mdogo bado hajaoa, handsome boy. Sema handsome boy. Ladies and gentlemen, for the first time let me introduce, anaitwa MC Joe, mtumishi wa Mungu. Piga makofi yenye afya wakati anakuja mtumishi wa Mungu. Haleluya. Hayo makofi mliopiga hayana afya. Mbona hujamletea maiki yake mtumishi wa Mungu? Na shemasi wa zamu nani? Nani shemasi wa zamu? Musa.
Nikiwa na mwenyekiti wangu hapa bwana Mkuchu, Safi sana bwana, amenisindikiza nini.
Ndugu yangu ku Dubai huko, niletee vizawadi zawadi kidogo ndugu yangu. Sasa nyota pesa.
Hamna shida na
Nyota vitu vya Dubai ba mdogo.
lakini pia naelekea Hong Kong China.
Hong Kong, China bwana. Sasa msalimie Shongoka. Msalimie sana.
Shunsheti.
Ashumshetu usimsahau.
Poa poa. Salamu yetu kule tunatumia tanshuya.
Tanshuya.
Yako shimitapea.
Nusha.
Swala zima la kuendesha ndoa ya jamaa pamoja na uchumba alilisimamia Masanja mwenyewe anampendaga kumuita Bishop, anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram anamsifia na nini, lakini mwisho wa picha kumbe wanakuambia kikulacho kinguoni mwako. Na nimejaribu kupita kwenye ukurasa wadogo wa Instagram, unaonekana amefahamiana na Masanja zamani tangu kako ka kijana kadogodogo, lakini pia huyu ni mshereheshaji bana. Na hii ndio siku ya harusi yake, kama unavyoweza kuona harusi ilikuwa ni nzuri kweli. Watu walifurahi, mwenyewe alifurahi, lakini sasa cha ajabu tunajiuliza ilikuwaje? Anyway, tuangalie moja kati ya kazi zake ambazo alishawahi kuzifanya.
Ni shela hii. Na maana kalivaa hili shela, maana yake mjue ni nani kwamba huyu ndo mke wake. Mambo mengine, yani yeye anajaribu kuokoa muda. Nyie mnamtambua. Kuna mtu asiyemtambua bibi harusi angekuja hapa. Asante sana, tuwapigie makofi mengi sana. Safi kabisa. Sawa, ni zamu ya bibi harusi. Karibu sana uweze kutambulisha wazazi wako pamoja na marafiki wako.
Ama kwa hakika mambo ya kushangaza katika hili tukio yamekuwa ni mengi kweli, kwa sababu watu wanajiuliza kama mtu alikuwa ameoa na mwanamke wake anaonekana anapendana naye, sasa inawezekana vipi mtu akajiua eti kwa sababu ya penzi la mke wa mtu mwingine, ili hali ya mwenyewe ameoa tena ndani ya mwaka huu huu na ameolea hapo hapo kanisani.
Hello Tanzania. It's morning. Yeah, I want to say hi to you. Here. Thanks God for the grace, and today is Sunday, so make sure go to church.
Huyo ambaye ndio inasemekana alikuwa mchepuko wake ameshuhudia, na aliyekuwa anamuibia mke wake ndiye aliyefungisha hiyo ndoa.
Play him. Here is very hard because we use English and Portuguese language, so it is very difficult.
Sasa hii swala linawezekana vipi? Haya ni maswali ambayo yamekuwa yakizunguka katika vichwa vya Watanzania wengi pasina kuwa na majibu ya kutosha.
And you know the Joas name is Portuguese, so in Swahili you can call me Joash, but in Portuguese you can call me Joas.
Hatujui hasa nyuma ya pazia kuna kitu gani, lakini askari wanaendelea kufanya uchunguzi wao na bila shaka very soon yatakuja kupatikana majibu halali kabisa.
So they know very much my name.
Lakini kukumbusha kwamba uchunguzi wa awali wa polisi unasema kwamba ni kweli mwanakaka amekutwa na katika simu ya marehemu kumekutwa na message ambazo zinamuonesha akiwa alikuwa na chati na mama mchungaji, na pia imeonekana kwamba huyu mwanakaka alikuwa anaomba mapenzi na yule mama mchungaji.
So some yeah, okay. See you later.
Lakini kama unavyoweza kuona katika hizo picha hapo, hii ni siku ya engagement, siku ya uchumba ambapo mama mchungaji alikuwepo ameshuhudia. Lakini sasa wosia wa marehemu unasema kwamba yeye atajiua endapo atakosa penzi la Monica kwa sababu anasema kwamba hajawahi kupewa mapenzi kama ambayo aliwahi kupewa na Monica. Lakini polisi wanasema kwamba inavyoonekana kwamba hawakuwahi kuwa na mahusiano. Sasa hapa kubalance story sijui kama itawezekana kwa sababu marehemu hawezi tena kuzungumza, lakini waliobaki wanasema kwamba mama mchungaji hana kosa. Lakini pia kitu kingine inaonekana mama mchungaji aliweza kufika nyumbani kwa marehemu siku mbili kama si tatu kabla na kwenda kumwambia yule jamaa aache kumpigia pigia simu na kumtumia message za ajabu ajabu kwenye simu yake. Sijui mnanielewa hapo. Lakini marehemu anasema kwamba hawezi kuishi bila penzi la Monica ambalo ameshawahi kulionja. Hayo ni maneno yake. Lakini Monica yeye hajajibu kitu, ila askari wanajaribu kusafisha upepo kidogo. Huyu unayemwona hapa ndiye mke ambaye kwa sasa ni mjane wa katibu. Ni pisikali tu, sijui hata wanaume wanatakaga nini. Yaani sijui Msukuma alimpatia nini huyu kijana mpaka akaamua kujinyonga. Lakini pia nikukumbushe kwamba Masanja mwenyewe anampenda sana mkewe, so huenda ikawa mama mchungaji ana kitu fulani unique, kitu special ambacho kinawachanganya hawa watu, na ndio maana wameshindwa kabisa kuendelea, ama huyu kijana ameshindwa kuendelea kustahimili na ameamua kujiondoa uhai wake kwa kukosa penzi la Monica.
Hello, it's morning. Yeah, I want to say hi for you.
Wengine wanadai kwamba huenda amejiua kwa sababu ya aibu pamoja na fedheha, lakini sijaona hapo point ya fedheha wala aibu kama mambo yenyewe walikuwa wanajua wawili au watatu.
I'm here. We thank God for His grace, and today is Sunday, so make sure go to church.
Sasa aibu hii kubwa kiasi hiko ya kufikia mtu kujiua inatoka wapi?
Stay with him.
Kubwa kuliko. Acha tuendelee kusubiri uchunguzi wa polisi, wao wafanye kazi yao, halafu tutakuja kujua huko mbele ni kitu gani ambacho kilijiri.
Here is very hard because we use only English and Portugal language. So it's very difficult.
Na kwa kuwa tayari polisi wameona kwamba jamaa inaonekana kwa uchunguzi wa awali kwamba amejiua yeye mwenyewe, sidhani kama kutakuwa na kesi kwa mtu yoyote.
And you know, the Joas name is Portugal. So in Swahili you can call me Joash, but in Portugal you can call me Joas.
Sijui kwa wataalamu wa sheria mnaweza mkatuambia hapa kama mtu ameonekana amejiua yeye mwenyewe kwa sababu ya mtu fulani, sheria inasemaje katika hili?
So they know very much my name. So good morning.
Basi mimi nasubiri komenti za wataalamu ama komenti za wanasheria waweze kutuambia hapo.
Yeah, okay.
Huenda ikawa labda kuna hatua za kisheria ama hatua za kinidhamu ambazo mtu anatakiwa kuchukuliwa kutokana na mwenendo wa kesi pamoja na tukio zima kwa ujumla.
See you later.
Basi ni vyema tukafahamishwa, maana haya matukio bana sio mara ya mwanzo wala mara ya mwisho kutokea, so huenda yakatokea tena na tena, so ni vyema tukatambua. Mimi sina la ziada, bye bye.